Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV. Ni matumaini yangu buheri wa afya popote pale ulipo, na karibu katika kapu la habari siku hii ya leo. Mimi jina langu ni Zuberi Mgaya ambaye nitakuongoza katika habari za kitaifa, na katika upande wa habari za kimataifa kuna ambaye nitamwalika hapa atakupitisha katika yote na yote ambayo yamejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini awali ya yote basi tupate miongoni mwa machache ambayo tutakuwa nayo katika siku hii ya leo. Viongozi 160 kutoka taasisi mbalimbali za Kiislamu nchini watoa rai na maazimio mbalimbali kuhakikisha taifa linakuwa pamoja na kudumisha amani. Mahakama Kuu Kanda ya Iringa yadhamiria kutoa elimu kwa jamii kuelekea maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwake. Na katika rubaa kimataifa, viongozi wa Rwanda na DRC watia saini makubaliano ya amani ili kumaliza mgogoro uliodumu kwa muda mrefu mashariki mwa DRC. Naam, kabla ya kuanza safari ya kapu la habari nikukumbushe tu mtazamaji, unaweza ukayapata matangazo haya kupitia katika mtandao wa YouTube. Endapo ukiandika Mahaasin TV Official Channel utavinjari huko kapu la habari pamoja na vipindi mbalimbali. Lakini pia tunapatikana kupitia app ya Azam Max, utavinjari huko kapu la habari pamoja na vipindi mbalimbali. Tuianze safari ya kapu la habari tukianzia huko jijini Dar es Salaam. Viongozi 160 kutoka taasisi mbalimbali za Kiislamu wametoa rai na maazimio mbalimbali katika kuhakikisha taifa linaendelea kuwa pamoja, kudumisha amani na utulivu ili kushuhudia maendeleo makubwa yanaendelea kufikiwa hapa nchini. Hilali Sefuriami anao undani wa taarifa hii.
Maazimio hayo yametolewa kupitia kongamano la kitaifa la taasisi za Kiislamu kutoka mikoa mbalimbali nchini lililofanyika jijini Dar es Salaam. Akisoma maazimio hayo, kadhi wa mkoa wa Mbeya Sheikh Hassan Mbarazi amewasisitiza viongozi wa Kiislamu kutumia mikusanyiko, vikao na mikutano ikiwemo swala kuhamasisha amani, mshikamano na ustahimilivu wa kisiasa.
Na kila mwanajamii amnasihi mwingine kwa lugha inayojenga isiyo na viashiria vya uchochezi. Tunasisitiza kwamba mzozo au mgogoro wowote ndani ya taifa letu utamalizwa na sisi wenyewe wa Tanzania kwa kukaa chini pamoja. Kukaa pamoja kutapanda mbegu ya maelewano na kuzaa matunda ya amani na upendo. Tunakariri kwa sauti pana kwamba nchi yetu ina dini na makabila mengi, lakini sisi wote ni Watanzania na nchi yetu ni moja.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam Bi Mariam Mtambo akichangia mada katika kongamano hilo amewahimiza wanawake kuwa mstari wa mbele kuhubiri amani.
Mimi naomba wanawake wenzangu, ummul madrasa, mwanamke ni chuo. Ukimwelimisha mwanamke mmoja umeelimisha jamii. Twendeni tukazidi kuongea na watoto wetu, tukaongee na waume zetu, tukaongee na ndugu zetu, tukaongee na kila kona kwamba amani ndiyo ufunguo wa maisha ya binadamu, na ndiyo ukiivunja amani tujue maisha tutayaona kama tulivyoona tarehe 29.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu zenye maskani yake kutoka mikoa tofauti ya Tanzania bara wakizungumza baada ya mafunzo hayo wamesema.
Amani tulionayo imepatikana kwa gharama kubwa sana. Amani tulionayo ikipotea ni ngumu sana kuja kuipata. Hebu tufanye uchunguzi zile siku chache ambazo tabu ilitokea, Maisha yalikuwa magumu sana. Tusirudie tena, tusirudie tena. Watanzania tusirudie tena katika jambo kama hilo. Vijana msirudie tena katika jambo kama lile.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ukitaka kufanya jambo basi zingatia hilo jambo litakugharimu vipi, fatadabbar aqibata. Na Waislamu wamesifiwa kuwa wana akili sana, kwa sababu ni watu wanaozingatia maneno matakatifu ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe ni walinzi wakubwa wa kushikamana na kuleta maneno yenye kuunganisha jamii na sio kufarakanisha jamii.
Sisi viongozi wa dini tunapaswa kuwa kitu kimoja, tunapaswa kuikemea jamii, tunapaswa kuielekeza jamii, hususan katika jambo la kuenzi amani yetu. Sisi Watanzania hatujalelewa katika malezi haya.
Naam, shukrani sana kwa taarifa hiyo Hilali Sefuriami kutoka huko jijini Dar es Salaam. Lakini nako mkoani Katavi, viongozi wa dini mkoa wa Katavi wamesema wataendelea kuwa mabalozi wazuri kwa kushirikiana na wananchi wa imani ya dini zote katika kudumisha amani, upendo, haki na mshikamano ili hali ya ulinzi na usalama iendelee kudumu. Rajabu Shaban Matuga anao undani wa taarifa hii.
Kauli hiyo imetolewa kupitia tamko la viongozi wa dini mkoani Katavi lililotolewa katika kikao na mkuu wa mkoa huo kilicholenga kubadilishana mawazo na kujenga ushirikiano wa kudumu kudumisha amani na mshikamano.
Sisi viongozi wa dini katika mkoa wa Katavi, kwa umoja wetu tunaahidi kwamba tutakuwa mabalozi wazuri kwa kuendelea kushirikiana na wananchi na waamini wa dini zote katika kudumisha amani, upendo, haki, ushirikiano na mshikamano katika kuongoza mkoa. Tutaendelea kuombea mkoa wetu na nchi kwa ujumla ili hali ya ulinzi na usalama iendelee kudumu kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Katika kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko amewashukuru viongozi hao kwa juhudi zao za kila siku za kuhakikisha mkoa wa Katavi unaendelea kuwa na amani, akieleza kuwa mchango wao ni muhimu katika kuhakikisha ustawi wa jamii.
Swala hili sio swala la kamati za ulinzi na usalama peke yake pamoja na vyombo hivi vya ulinzi na usalama, ni swala la mashirikiano ya wote. Na kwa kweli katika kipindi chote kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, tumeweza kupokea ushirikiano na mshikamano wa hali ya juu, na hiyo imeweza kuchangia na kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Katavi umeendelea kuwa katika hali ya amani na utulivu. Na kwa maana hiyo nirudie tena kuwashukuru sana na kuwaomba tuendelee kushikamana zaidi na kushirikiana zaidi kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Katavi unaendelea kuwa salama.
Sambamba na hilo, mkuu wa mkoa Bi Mwanamvua Mrindoko amesisitiza kuwa serikali ya mkoa iko tayari na inawakaribisha viongozi hao wakati wowote kwa ushauri au maelekezo, akiwahakikishia viongozi hao walioyazungumza kwenda kufanyiwa kazi.
Tumewasikiliza, mmeshauri, mmetoa maoni, mapendekezo, lakini na mambo vile mnavyoyafahamu au mnavyoyasikia kutoka kwa waumini mbalimbali, na naomba niwahakikishie kwamba yale yote ambayo mmeyazungumza humu tunayachukulia kwamba ni maazimio ya kikao hiki, na hasa ni kwa ajili ya sisi kuyafanyia kazi kikamilifu moja baada ya jingine. Na nataka niwahakikishie kwamba hayo yote mliyoyazungumza hapa hayatatumika kwa madhumuni mengine isipokuwa madhumuni ya kikao cha kuendelea kuleta ushirikiano, kudumisha amani, mshikamano, haki.
Nako mkoani Songwe, mkuu wa mkoa wa Songwe Jabiri Omari Makame amewataka vijana kujiepusha na vitendo vya uvunjifu wa amani nchini na badala yake wajikite katika shughuli mbalimbali za kiuchumi ili kujiingizia kipato. Nuhu Stima anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Wito huo ameutoa wakati akiwa kwenye ziara yake ya kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali za wananchi katika halmashauri ya mji wa Tunduma, akiwataka wananchi kujiepusha na vitendo vyovyote vinavyoashiria uvunjifu wa amani kutokana na ushawishi wa makundi ya baadhi ya watu wanaotaka kuvuruga amani ya nchi.
Tusikubali kuingia kwenye tabia za kuhatarisha maisha yetu, tusiingie katika shughuli zinazoturudisha nyuma. Zipo kazi nyingi sana za halali zinazofanyika. Twendeni tufanye kazi za halali badala ya kuingia kwenye vishawishi. Tunashawishiwa na wanasiasa ambao wana ajenda zao za siri. Sisi tuna ndoto zetu kama vijana, tuna malengo yetu kama vijana.
Viongozi tuko tayari kusimamia kuhakikisha vijana malengo yenu yanatimia.
Aidha, Makame amesema serikali itaendelea kuchukua hatua kali za kisheria kwa mtu yoyote atakayebainika na viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani ili kuwafanya wananchi wa Songwe na Watanzania kubaki salama.
Wale wote ambao wanaendesha propaganda kuhusiana sijui na vurugu ambazo wanataka kuzifanya tena, mimi nataka niwaambie na niwahakikishie wananchi wa Tunduma, serikali ipo. Mkoa wa Songwe una serikali na mimi ndio mkuu wa mkoa. Mkoa wa Songwe una vyombo vya ulinzi na usalama, viko imara, viko madhubuti, viko timamu. Mimi nataka niwaambieni, serikali itashughulika na yeyote yule anayetaka kujaribu kuvuruga amani ya Tunduma.
Katika hatua nyingine, Makame amewataka wananchi kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kufichua vitendo vya kihalifu na uhalifu ili kuendelea kutunza na kudumisha amani iliyopo nchini.
Tuendelee kufanya shughuli zetu za kujitafutia kipato, lakini tuache vyombo vya ulinzi viendelee kufanya kazi yao. Lakini jukumu la ulinzi na usalama ni jukumu letu sote. Twendeni tushirikiane. Ninawashukuru sana wananchi wale wa Tunduma ambao mmekuwa mkinitumia meseji kutoa taarifa za wahalifu. Taarifa ambazo mlizotupatia zimetusaidia sana kuwafikia wahalifu waliokuwa wengi. Endeleeni kutoa taarifa na msimfumbie macho mtu yoyote.
Naam, shukran sana Nuhu Stima kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Songwe. Mtazamaji, bado tunaendelea na kapu la habari kitaifa na hivi sasa tunaelekea huko mkoani Iringa. Mahakama Kuu Kanda ya Iringa imedhamiria kutoa elimu juu ya masuala mbalimbali ya kisheria kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwake kitakachofanyika tarehe 15 Disemba mwaka huu 2025. Kutoka huko mkoani Iringa, Ramadhani Yahaya anakuja na undani wa taarifa hii.
Akiongea na wanahabari katika ukumbi wa mahakama, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa Mheshimiwa Dunstan Beda Ndunguru amesema maadhimisho hayo yanalenga kutathmini safari ya utoaji haki kwa wananchi na kuonyesha hatua kubwa zilizopigwa katika kuboresha huduma ndani ya mkoa.
Sio tu ya kukumbuka historia, bali ni fursa ya kutathmini tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Ni fursa ya kuzungumza na umma kupitia ninyi waandishi wa habari, kwani ninyi ni daraja muhimu kati ya mahakama na wananchi tunaowahudumia. Maadhimisho haya ya Mahakama Kuu Kanda ya Iringa yanafanyika kwa mara ya kwanza katika kanda zote kwa kumbukumbu nilizonazo. Sisi tumeweza kuwa wa kwanza kuadhimisha maadhimisho kama haya. Katika kipindi hiki cha miaka 20 tumeshuhudia mabadiliko makubwa jinsi mahakama inavyotoa huduma zake.
Aidha, Mheshimiwa Jaji amesema kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 14 kutatolewa elimu kwa wananchi kupitia vituo mbalimbali vya redio ili kuwawezesha kuelewa kwa kina huduma zinazopatikana mahakamani.
Tutakuwa na zoezi la utoaji wa elimu kwa njia ya redio na televisheni, kwamba tunaita itakuwa ni wiki ya sheria au wiki ya utoaji wa elimu ya sheria. Wahusika wa utoaji wa elimu ni pamoja na wadau na watumishi wa mahakama. Miongoni mwa mada ambazo zitatolewa ni pamoja na huduma zinazotolewa na mahakama, kwamba tutawaeleza wananchi ni huduma gani zinapatikana mahakamani. Lakini pia mada nyingine ni taratibu za kufungua mashauri ya mirathi na umuhimu wake. Lakini eneo jingine au mada nyingine ni uandishi wa wosia pamoja na umuhimu wake. Nne, kutakuwa na mada ya kuasili na taratibu zake kwa maana ya adoption. Lakini pia tutatoa elimu juu ya utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, eneo ambalo linaonekana ni geni na watu wengi hawalifahamu.
Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa ametumia maadhimisho hayo kuomba ushirikiano zaidi kutoka serikalini, vyombo vya habari pamoja na taasisi nyingine katika kuunga mkono jitihada za mahakama za kuboresha utoaji wa haki nchini, huku akitoa shukrani za dhati kwa vyombo vya habari kwa mchango wao mkubwa wa kuhamasisha jamii, kuelimisha wananchi na kufikisha taarifa sahihi kuhusu huduma na taratibu za mahakama, akisisitiza kuwa mchango huo umeongeza uelewa na kuimarisha imani ya wananchi katika mfumo wa utoaji wa haki.
Tutaendelea kuwa wazi kwa kushirikiana nanyi katika masuala yanayohusu utoaji haki, lakini pia kuwaelimisha wananchi Juu ya taratibu mbalimbali na shughuli mbalimbali zinazofanywa na mahakama. Na hivi basi wananchi watambue kwamba mahakama ni chombo chao na waifanye mahakama kuwa kimbilio, sio chombo cha kukikimbia.
Ramadhani Yahya, Mahaasin TV, Iringa.
Naam, shukrani sana Ramadhani Yahya kutokea huko mkoani Iringa kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, bado tunaendelea na kapu la habari na hivi sasa tuelekee huko mkoani Tabora. Vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu 24 vilivyokidhi vigezo vya kupata mkopo wa 10% katika halmashauri ya wilaya ya Igunga mkoani Tabora vimejengewa uwezo kupitia mafunzo yanayolenga kuwawezesha kufikia malengo waliojiwekea. Kutoka Tabora, Saidi Othman Kapalila anakuja na undani wa taarifa hii.
Mafunzo hayo yanalenga kuwajengea uwezo wanachama wa vikundi hivyo 24 kutunza kumbukumbu za fedha, ujasiriamali na namna watakavyoweza kurudisha mikopo bila kuathiri ukuaji wa mitaji yao.
Ujasiriamali, masuala ya afya yameambiwa hapa, masuala ya TASAF yameambiwa hapa. Yote hayo ni mafunzo ambayo wanapatiwa na kikundi waliokidhi kupewa nini? Kupewa mikopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakwenda kutoa shilingi milioni 392,500,000. Kimsingi fedha hizi tayari zipo kwenye akaunti zao. Watu wamekuwa wanafanya biashara za watu hawa, pikipiki za watu kwa siku 7,000, 8,000, 10,000. Hasa unapewa pikipiki na serikali bure, unapewa na miezi 3 bure. Baada ya hapo unaambiwa kile ulichokopeshwa ukilipe pasipo nini? Riba.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Igunga mkoani Tabora, John Tesha, ameeleza namna ambavyo serikali inaendelea kuwainua wananchi wake kiuchumi.
Leo Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakabidhi pikipiki 41. Huko nyuma tushakabidhi pikipiki ngapi? Naomba tukushe taratibu. 55. Hebu semeni ukweli, tumetenda haki, tumetenda haki. Pikipiki 96 za mkopo ziko huko na tunakwenda, lengo letu ikifika angalau tarehe 1, tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu wa fedha ukiishia, tuna pikipiki angalau 200 huko mtaani ambazo za halmashauri. Lengo hawa vijana hawa waachane ile habari ya kutoa pikipiki ya mtu, kesho rejesha, kesho fanya hivi, amiliki yeye mwenyewe. Na hiyo ndio dhamira ya serikali yetu, ndio dhamira ya rais wetu, ndio dhamira ya kufanya kwamba hawa tuwakomboe kutoka hapo kwenda mahali pengine.
Kwa upande wao, baadhi ya wanufaika wa mikopo ya halmashauri ya wilaya ya Igunga wanaishukuru serikali wakieleza namna ambavyo wananufaika kupitia mikopo isiyo na riba ya 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri.
Kama vijana tuna kila sababu ya kusema asante Mama Samia. Nguvu kazi ya taifa ni vijana. Kwa sisi tuliobahatika kupata kuwa nufaika wa mikopo hii, hususan ndugu zetu bodaboda ambao wamekuwa wa kwanza kuweza kunufaika na bodaboda na amejaribia, basi tukapate kuwa matunda ya wilaya yetu, lakini pia tukaweke akiba ya madeni kwa wanufaika wengine wapate kukopa.
Tunajishughulisha na utengenezaji wa sabuni kama hizi. Tumenufaika na 10% ya Mama Samia, tumepata pesa milioni 12 kwa ajili ya kuendeleza kiwanda chetu kikue zaidi.
Kwa kweli tumenufaika kama kikundi cha Upendo Soap, tumenufaika na mkopo wa Mama Samia 10%, na tunatoa wito pia kwa vijana wengine wale wako mtaani watengeneze makundi, wajiunge kuanzia vijana watano ili waweze kunufaika.
Kwa sasa viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Igunga mkoani Tabora wamejipanga vyema kuhakikisha waliopata mikopo ya 10% wanarejesha kwa wakati kwa lengo la kutoa fursa kwa wananchi wengine kuendelea kukopa mikopo hiyo isiyokuwa na riba. Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Naam, shukrani sana Al-Akh Saidi Othman Kapalila kwa undani wa taarifa hiyo kutokea huko wilayani Igunga mkoani Tabora. Mtazamaji, tuendelee na kapu la habari tukielekea huko mkoani Mara ambako wahitimu wa kidato cha 4 wa mwaka 1972 katika shule ya sekondari Mara iliyopo mkoani Mara wamefanya ziara ya kutembelea shule hiyo na kuahidi kujenga jengo la maabara ya fizikia ikiwa ni kuunga mkono jitihada za serikali kuzalisha wasomi wengi kwenye mchepuo wa masomo ya sayansi nchini. Hilary Sefuriami anakuja na undani wa taarifa hii.
Wakizungumza mara baada ya kutembelea shule hiyo, wamesema ipo haja ya kushirikiana na serikali ili kupunguza msongamano kwa wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi wakati wa mafunzo yao ya vitendo.
Mazingira yanakwenda vizuri nini, lakini tunaona kwamba bado kuna deficit kidogo. Tunaona kama kuna laboratory ya physics inahitajika sana hapo, kwa sababu physics ndiyo maendeleo ya science. Kwa hivyo ikibidi tufanye maarifa hapo, tuongeze hapo Wajitahidi tuwe na hiyo laboratory ya physics ili wanafunzi wanaweza kwenda mbele na hayo masomo yao.
Jambo ambalo tumeongelea kwamba hii tutatumia njia fulani kutangaza hivi na wenzetu nao wapate hiyo, waweze kuwa kufuata mwenendo wetu tulivyofanya.
Mkuu wa shule ya sekondari Mara, Mwalimu Mwema Machage, amesema ziara hiyo inaongeza ari kwa wanafunzi waliopo shuleni hapo kutokana na mchango mkubwa uliotolewa na wahitimu hao wa kidato cha 4 mwaka 1972.
Ahadi ya wanafunzi waliosoma hapa mwaka 72, waliohitimu 72, kimsingi imetupa faraja kubwa kwamba jambo hili wamelibeba na watashirikisha watu wengine pengine na viongozi wa serikali kwa ajili ya kuhakikisha tunapata maabara ya fizikia ambayo ni changamoto kubwa kwa shule hii, kwa sababu tunao wanafunzi zaidi ya 400 wanaosoma masomo ya sayansi ikiwemo somo la fizikia. Sasa inakuwa ni changamoto kufanya shifting, kuhamisha wanafunzi kutoka chumba hiki kwenda chumba hiki, kupisha somo fulani, waandae tena waingize vifaa vya somo jingine, inaleta changamoto. Lakini tukiipata hiyo maabara kama ambavyo wao wameahidi kutusaidia upatikanaji wake, itakuwa ni jambo jema na italeta faraja, lakini itainua ufaulu wa masomo ya sayansi kwenye shule hii.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Mara, Dr. Costa Chacha, ambaye pia ni mhitimu wa kidato cha 4 mwaka 1972, amesema ni wajibu wa jamii kujitolea kabla ya kusubiri msaada kutoka serikalini.
Sisi ambao tulipitia katika shule hii tuone umuhimu wa kuja kuikabili hiyo changamoto na kuijenga hiyo laboratory. Tukishikana sote kwa pamoja, wale wote tuliopitia katika shule hii tunaweza kabisa kusimamisha jengo la laboratory. Labda serikali itatusaidia tu kuleta vile vifaa, lakini kwa habari ya ujenzi, miundombinu yote inayohusikana na hiyo laboratory, tukishikana tunaweza.
Somo la physics ni muhimu. Kwa mfano watu sisi tunaosomea udaktari lazima ulisome. Kwa hiyo ni vizuri serikali ikaona jinsi gani inaweza kusaidia hili jambo likafanikiwa, hata kama itafanyika kwa msaada wa serikali na wadau wengine.
Naam, hakika inatia faraja sana mtazamaji, wahitimu mwaka 1972 kutembelea katika shule ya sekondari ambapo wamehitimu. Tuendelee na kapu la habari tukielekea huko mkoani Morogoro ambako mkuu wa wilaya ya Gairo Jafari Kubecha amewataka madiwani wa halmashauri hiyo kuongeza nguvu ya usimamizi na ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kupata fedha zitakazosaidia kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo na kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi nchini. Al-Akh Nuhu Stima anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Hayo amesema wakati akizungumza katika mkutano wa kwanza wa baraza la madiwani uliofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Gairo, akisisitiza kuona umuhimu wa kuongeza nguvu katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri.
Tunategemea, wote mmesikia, baadhi ya wafadhili wameanza kurudi nyuma. Hivyo ni lazima tufunge mkanda katika kuhakikisha halmashauri zetu tunaziendesha wenyewe mpaka pale tutakapopata misaada. Fedha pekee tunayoitegemea ni fedha za mapato. Tukajipange vizuri, msiseme kwamba jukumu hilo ni la wataalamu, jukumu hilo ni la watendaji. Jukumu la ukusanyaji wa mapato ni la madiwani, kusimamia, kufuatilia, kwa sababu kipimo cha ubora wa halmashauri ni ukusanyaji wa mapato na uendeshaji wa miradi.
DC Kubecha amewataka madiwani hao kuwa wasimamizi wa miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuwa na tabia ya kusikiliza na kutatua changamoto zinazowakabili wananchi ili kutengeneza uhusiano mzuri baina ya serikali na wananchi wake.
Hatutegemei kuona mapungufu na makosa mpaka mkuu wa wilaya au mkurugenzi watoke halmashauri waje kwenye kata zetu kuona. Ni wajibu wenu kwenda kufanya ziara, kukagua miradi inakwendaje, changamoto ni nini. Hizi ni fedha za halmashauri na ni fedha za serikali. Nyinyi ni wasimamizi wa fedha hizo, kasimamieni kikamilifu. Kusimamia na kutatua kero za wananchi kikamilifu, na hasa zile zilizoko nje ya uwezo wenu kuziwasilisha. Kama nilivyosema, toka nimeingia hapa nimekuwa karibu sana na waheshimiwa madiwani, lakini pia waheshimiwa wenyeviti wa vijiji. Pale ninapopata simu za kero kutoka kwenu, nimekuwa haraka nazifanyia kazi.
Katika hatua nyingine, DC Kubecha amewataka madiwani kushirikiana na makundi mbalimbali katika jamii, hususan vijana, na kuwapa kipaumbele katika nyanja ya uchumi, ikiwemo kuwawezesha mitaji ili wajikwamue kiuchumi.
Naomba sana twende tukawe karibu na makundi mbalimbali ya kijamii, tukayasikilize, hasa kundi la vijana. Tukakae na vijana katika maeneo yetu, tupange mipango yetu, tuweke mikakati ya pamoja ya namna ya kuwasaidia. Ni changamoto, unafika mahali unaona kuna ardhi nzuri na kilimo, tunashindwa kuweka mipango kwa kushirikiana na wenyeviti wa kijiji kutenga ardhi kwa ajili ya vijana ili walime, wafuge, na fedha zinazopatikana katika halmashauri tuone namna gani tunapigania vikundi vya vijana waweze kupata fedha hizo na waweze kuchachua uchumi wao, lakini uchumi wa maeneo wanayotoka. Kwa hiyo nategemea sana waheshimiwa madiwani, jukumu hili tusaidiane sote.
Naam, shukrani sana kwa taarifa hiyo Nuhu Stima kutoka huko wilayani Gairo mkoani Morogoro. Na kwa taarifa hiyo mtazamaji, inatufanya kufika tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Hivi sasa tunakwenda kupoza koo kwa sekunde chache, na tukirejea ni wasaa mzuri wa kuziangazia zile taarifa ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo katika runinga yako kufuatilia Kapu la Habari. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Mahaasin TV. Kwa wewe ambaye umeamua kusalia nami nikupe hongera, lakini kwa wewe ambaye ndio kwanza unaungana nami, hili ni Kapu la Habari ambapo hivi sasa tunakwenda kuangazia zile taarifa ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania kama zilivyoandaliwa naye Al-Akh Nuh Qasim Stima.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Viongozi wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametia saini makubaliano ya amani mjini Washington, Marekani, ambao unanuia kumaliza mzozo wa muda mrefu wa mashariki mwa DRC. Hafla hiyo iliyosimamiwa na Rais Donald Trump ilitiwa saini katika jengo la asasi ya amani iliyopewa jina jipya la Donald J. Trump, ambapo Rais Trump ametaja hatua hiyo ya kutiwa saini kwa makubaliano ya amani kati ya Rais Paul Kagame na Rais Felix Tshisekedi kuwa ni siku muhimu kwa Afrika na kwa ulimwengu. Rais wa Rwanda Paul Kagame alisema hayo katika hafla ya kutia saini kuwa nchi yake inajizatiti kudumisha makubaliano hayo muhimu zaidi, na kusema mtazamo wa Rais Donald Trump ni wa vitendo na kueleza kuwa matokeo yake wanayo njia iliyo wazi na inayofaa zaidi ambayo wamewahi kuwa nayo, akisema kwamba mafanikio ya baadaye ya makubaliano ya amani yapo juu ya mabega ya viongozi wa Afrika na sio juu ya Trump. Kwa upande wake, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ametoa shukrani kubwa na matumaini ya wazi wakati akihutubia waliokusanyika wakati wa hafla ya kutia saini kuwapa kuunga mkono upande wake wa makubaliano hayo na kusema kuwa anatumaini Rwanda itaheshimu barua na ari ya makubaliano. Licha ya makubaliano hayo, mapigano yameendelea kuripotiwa mashariki mwa Kongo kati ya wanajeshi na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Kwingineko, Makamanda wa jeshi la Marekani wamewafahamisha wabunge kuhusu mashambulizi mawili yaliyolenga boti inayoshukiwa kubeba dawa za kulevya katika pwani ya Caribbean ambayo yaliwaua watu 11. Wabunge wa Republican wamesema wameridhishwa na walichoelezwa na makamanda hao, lakini wenzao wa Democratic wamesema wameshtushwa na video zinazoonyeshwa manusura wa mashambulizi hayo wakitapatapa kabla ya kuuawa. Muda mchache kabla ya makamanda hao wa jeshi kufika mbele ya bunge, waziri wa ulinzi Pete Hegseth alisema jeshi hilo liliwaua watu 4 katika shambulizi jipya lililolenga meli iliyokuwa ikisafirisha mihadarati katika pwani ya Pasifiki. Marekani imekuwa ikifanya operesheni kali katika visiwa kadhaa vya Caribbean ambapo zaidi ya watu 30 wameuawa kufikia sasa. Hata hivyo, rais wa Venezuela Nicolas Maduro amezielezea njama za Marekani dhidi ya nchi yake na kusema kwamba ulimwengu mzima unafahamu kuwa Marekani ina mpango wa kupora rasilimali za nchi hiyo ikiwemo mafuta, gesi na dhahabu ya nchi yake. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, Umoja wa Mataifa umetoa tahadhari kuhusu ongezeko la vifo vinavyosababishwa na mabomu ya kutegwa ardhini huku kukiwa na upungufu wa ufadhili wa programu za kutegua mabomu hayo, ambapo wataalamu wa kimataifa waliokutana mjini Geneva wamesema urithi huo wa migogoro ya zamani na mipya unaendelea kuua na kulemaza raia karibu kila siku. Mpango wa Umoja wa Mataifa wa kutegua mabomu UNMAS umesema kwamba ingawa kazi ya kutegua mabomu katika eneo la Palestina linalokaliwa kwa mabavu pamoja na Sudan kwa sasa inafadhiliwa vya kutosha, lakini hali ilikuwa mbaya katika nchi za Afghanistan na Nigeria. Mwakilishi wa UNMAS huko Geneva, Christella Lopes Forest, amesema programu ya shirika hilo katika nchi hizo mbili na Ethiopia zinaweza kufungwa ifikapo Machi mwakani kama hakutapatikana msaada mpya wa wafadhili. Nchini Sudan, hali bado ni ya kutisha sana kwa timu za kutegua mabomu yaliyotegwa ardhini ambazo zinahofia maisha ya raia milioni 1.5 ambao wamerudi Khartoum, ambapo mji huo mkuu wa Sudani ulikuwa kitovu cha awali cha mzozo unaoendelea kati ya vikosi vya jeshi la Sudan na waasi wa msaada wa haraka RSF. Mkuu wa UNMAS nchini Sudan, Sediki, amesema timu 5 za UNMAS zinazofanya kazi nchini Sudan kwa sasa na zote ziko Khartoum kwa sababu mahitaji ni makubwa sana huko, na kuongeza kuwa Umoja wa Mataifa una wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya mji wa Al-Fashir ambao ulizingirwa na waasi zaidi ya siku 500. Nuhu Stima, Mahaasin TV.
Naam, kwa taarifa hizo za kimataifa zilizosimuliwa naye Al-Akh Nuh Kasim Stima zinanifanya mimi sasa sina la ziada hapa katika kapu la habari, lakini kabla ya kuhitimisha, basi tujikumbushe miongoni mwa machache ambayo tulikuwa nayo katika siku hii ya leo. Viongozi 160 kutoka taasisi mbalimbali za Kiislamu nchini watoa rai na maazimio mbalimbali kuhakikisha taifa linakuwa pamoja na kudumisha amani. Mahakama Kuu Kanda ya Iringa yadhamiria kutoa elimu kwa jamii kuelekea maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwake. Na katika rubaa kimataifa, viongozi wa Rwanda na DRC watia saini makubaliano ya amani ili kumaliza mgogoro uliodumu kwa muda mrefu mashariki mwa DRC. Naam, mpaka kufikia hapo mtazamaji wa Mahaasin TV, mimi sina la ziada hapa katika kapu la habari, ambapo muda wote ulikuwa nami Zuberi Mgaya niliyekupitisha katika habari za kitaifa, na katika upande wa habari za kimataifa nilimwalika hapa Al-Akhi Nuhu Stima aliyekupitisha katika yote na yote yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kabla ya kuhitimisha, nikukumbushe tu mtazamaji kwamba tabia ya kuridhika huwa haijengeki baada ya kupata kila kitu ambacho kinahitajika, ila hutokea tu baada ya kuridhika ama kushukuru kwa kile kichache ambacho kilichopatikana. Nikutakie tu wakati mwema na utazamaji mwema pia wa vipindi mbalimbali kupitia channel namba 455 katika kisimbuzi cha Azam, lakini pia kupitia katika app ya Azam Max. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.